Morning Tanzania, karibu katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 20 mwezi ni wa 5 mwaka 2023, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Kiama utapeli wa mitandaoni, Nape Nnauye atangaza vita kuomba bunge ifumbe macho kwa hatua zinazogusa haki za watu, aagiza taasisi na idara za serikali kulipa madeni ya vyombo vya habari. Bulaya alia na unyonyaji kwa uandishi wa habari. Habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwananchi. Daktari Philip Mpango atoa matumaini ukuaji zaidi wa uchumi. Habari kwa ukurasa wa 5. Ndugu wazika maiti sio yao kwa dini tofauti. Habari kwa ukurasa ni wa pili. Freeman Mbowe, wingi wa watu fursa, Lissu alia na upendeleo. Habari kwa ukurasa wa 5. Ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, wingi wa watu fursa, Lissu alia na upendeleo. Gwiji la habari Tanzania Habari Leo lenyewe kurasa la mbele Jumamosi safi ya tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2023 linatuambia fumanizi la wanandoa lasababisha kifo cha mtoto. Habari kwa ukurasa ni wa pili. Daktari Samia Suluhu Hassan ataka uwekezaji rasilimali watu Afrika, azindua maandalizi mkutano mkubwa Julai 2. Habari kwa ukurasa ni wa pili katika gazeti hilo la Habari Leo. Gwiji la habari Tanzania, serikali kuja na sheria moja ya habari. Habari kwa ukurasa ni wa 3 katika gazeti hilo la Gwiji la habari Tanzania Habari Leo. Na pia watangazia kiama matapeli wezi mitandaoni. Habari kwa ukurasa ni wa 3. ATCL kuanza safari 7 mpya za nje. Habari kwa ukurasa wa 20 katika gazeti hilo la Gwiji la habari Tanzania Habari Leo. Ligi kuu kuipisha fainali ya Yanga. Habari kwa ukurasa wa 23. Shilole mnaosaidiwa mkumbuke kushukuru. Habari kwa ukurasa wa 21. Mo Dewji kusimamia usajili wa Simba Sports Club. Ni Mo Dewji wanakuambia anakwenda kusimamia usajili wa klabu ya Simba Sports Club baada ya msimu wa mwaka 2022 2023 kutoka Kapa bila kombe lolote. Yanga yaipigia hesabu USM. Ni klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa inaipigia hesabu USM katika fainali yao ya kwanza itapigwa katika Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Daktari Samia kuandika historia ya uzinduzi Ikulu mpya leo. Habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti hilo la Uhuru, ukweli daima. Rais Daktari Samia awabeba tena vijana kiuchumi. Habari kwa ukurasa ni wa pili katika gazeti hilo. Daktari Mwinyi kuteta na wadau asasi za kiraia. Ni rais wa Zanzibar huyo Daktari Ali Mwinyi akitetea na wadau wa asasi za kitaifa. Chama cha Mapinduzi CCM yakoshwa na kasi ya Rais Samia. Bajeti Wizara ya Habari ya waibua wabunge wanawake bungeni. Maagizo ya Daktari Mpango kwa Waziri Mchengerwa. Habari kwa ukurasa ni wa 4 katika gazeti hilo la Uhuru, ukweli daima. Dar es Salaam Yanga Afrika yapewa mchongo kimataifa. Habari kwa ukurasa wa 22 katika gazeti hilo la Uhuru. Kocha JKT Queens atoboa siri ya ubingwa. Habari kwa ukurasa ni wa 22. Nipashe ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa, unaambiwa tu tumepiga hatua uwekezaji una nguvu kazi malengo endelevu. Habari kwa ukurasa wa pili ya maneno ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mayele inawezekana kubeba ubingwa CAF. Ni striker wa Dar es Salaam Yanga Afrika mzee wa kutetema huyo Fiston Kalala Mayele. Mshtuko anguko la vyombo vya habari, wabunge waitisha zigo serikali Nape ya watumia salamu. Habari kwa ukurasa wa pili, wa 3, wa 11, 12, 13 na 14 katika gazeti hilo la Nipashe. Philip Mpango atoa maagizo mazito matatu ya kibenki. Habari kwa ukurasa ni wa 3 katika gazeti hilo la Nipashe. Wasiojulikana wateketeza kwa moto jengo la mahakama. Habari kwa ukurasa ni wa 3 katika gazeti hilo la Nipashe. Katika michezo na burudani, golikipa Vipers kumlisi Aishi Manula. Habari kwa ukurasa ni wa 20 katika gazeti hili la Nipashe. Mayele inawezekana kubeba ubingwa CAF, wasema Dar es Salaam Yanga Afrika ina uwezo na ni ndoto yao kuweka historia Afrika. Habari kwa ukurasa wa 20 na mbili. Wamachinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa tarehe ni 20 mwezi wa 5 mwaka 2023 Jumamosi safi. Unapata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Inachotakiwa ni neno zuri hapo limeandikwa subscribe, uende sawa na habari hizi kila siku. Samia Tanzania kinara uwekezaji rasilimali watu, habari kwa ukurasa ni watatu. Download kurahisisha shughuli za utalii Arusha, habari kwa ukurasa ni wanne katika gazeti hilo la Wamachinga. Rais Mwinyi kiongozi ACT Wazalendo wateta Ikulu Zanzibar, habari kwa ukurasa ni watano. Nape na huyo watumiaji wa internet waongezeka kufikia milioni 33, habari kwa ukurasa wa 8 katika gazeti hilo la Wamachinga. Katika michezo na burudani, Wamachinga atakwambia mawaziri wa michezo Afrika Mashariki wajadiliana kuandaa AFCON 2027, na habari picha ikionyesha waziri wenye dhamana ya michezo Tanzania Pindi Chana. AS Vita waitabiria Yanga ubingwa. CAF ni klabu ya kutoka huko nchini DR Congo. Klabu AS Vita waitabiria Dar es Salaam Yanga Afrika ubingwa wa CAF. Mwanaspoti lenyewe linatuambia kata kiu ya michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika kishua zaidi yaingia kwenye anga za wakubwa Afrika. Yule beki Mayele sio mtu wa kawaida, bali kwa ukurasa wa 3 na bali picha ikituonyesha beki ameshika magoti baada ya kukimbizwa na Fiston Mayele. Inshu ya Mgunda iko hivi, afunguka aliko zua hofu ya Simba, bali kwa ukurasa ni wa 4 katika gazeti hilo la Mwana Spoti. Daily News ndio gazeti na kwenda kulikamata hapa tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2023. Ukurasa za mbele Daily News inakwambia Tanzania on light strike Samia, habari kwa ukurasa wa 4. Unaambia the news is on page 4. TSN perform 3 na page news is on page 2. Katika michezo na burudani, Daily News inatuambia Mayele USM under Magnifa Goita Godiponda EF game as the stick venue. The news is on page 22. Simba Sports Club claim squad a fortification intact. The news is on page 20. Chana on cause as Lugalo leads a tears off. The news is on page 22. National Swimming Gala light up Dar es Salaam. The news is on page 2. The Citizen student brave in the face of war. The news is on page 20. A key areas of reform and reduce information budget. The news is on page 22. Haya ndio yalikuwa magazeti ya leo. Tarehe ni 20 mwezi wa 5 mwaka 2023, Jumamosi safi kabisa. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa hiyo. Unayotakiwa ni neno zuri limeandikwa hapo chini subscribe, uweza kulibonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.